Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Bi Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akitueleza kuhusu mtume wetu amesema, kana idha awa ila firashi kulla laili, alikuwa mtume anapopanda kitandani mwake, anapokuwa katika kitanda chake kila siku wakati wa usiku, jamaa kafaihi thumma nafatha fihima, anakusanya viganja vyake kisha anavitemea mate, yani anafanya hii ndio kafaihi. Faqrau fihima kul huwa Allahu ahad wa kul a'udhu birabbil falaq wa kul a'udhu birabbin nas. Wakati huu anapokuwa anatemea ile mate anasoma kul huwa Allahu ahad na kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Yani ni kutema tu kidogo kidogo hivi, sio kutema mate kwa nguvu. Thumma yamsaha bihima mastata'u min jasadi, kisha anapangusa kiasi anachoweza katika kiwiliwili chake. Yabdau bihima ala ra'si wa waji, anatanguliza mwanzo kupangusa katika sehemu za kichwa chake na katika uso wake. Wama akbalu min jasadihi, na kila mbele ya kiwiliwili chake, yani kama ni mikono anapangusa sehemu za mbele, kama ni kifua anapangusa sehemu za mbele, kama ni miguu anapangusa sehemu za mbele. Yafalu dhalika thalatha marati, analifanya hilo mara tatu. Yani anasoma, anatemea mate, anapangusa, anasoma tena, anatemea mate, anapangusa, anasoma tena, anatemea mate, anapangusa. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya na mke wake Bi Aisha ametueleza. Na kwa vyovyote jambo hili litakuwa lina manufaa katika kutulinda sisi wakati wa kulala kwetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujulishe kila lililokuwa jema na atujalie katika wenye kulifuata. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.